Shetani.
Mm.
Analetwa mtoto mwenye miaka 7, mnachinja akiwa hai, mnakula nyama yake, analia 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 mpaka anakufa, na mmejiapiza. Tulikuwa na uwezo, tuko kwenye kikao waabudu shetani 800, 1000 mpaka 2000 huko. Likitokea jambo la kutuvuruga, tunatoka ndani ya miili. Miili hii tunaigeuza inakuwa majivu na tunaondoka mwendo kwa dakika moja, tunaizunguka, tunatembea umbali kama kutoka Afrika mpaka kufika bara la Asia huko. Tulikuwa na uwezo huo, lakini mimi nikaamua kusema sasa, huu mkataba wa shetani nimegundua kuna mkataba una nguvu kuliko huu. Mkataba wa Kristo una nguvu kuliko wa shetani.
Amen.
Ninaachana na shetani, ninaishi na Yesu.
Amen.
Nikishikamana na Yesu, vya shetani vyote naacha, na nikiacha si banduki kwa Yesu. Na ndio maana nahubiri nikisema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Amen.
Baada ya kutoka tu nimetishiwa kufa. Ile mikasa ile, risasi zimenikosa zaidi ya 8, lakini sikufa. Sumu zimenikosa hazina idadi, ajali zimenikosa hazina idadi, miguu yangu imejaa makovu hayana idadi, lakini Bwana ananilinda kwa sababu ya maamuzi ya kwamba Bwana, nimeamua kukufata wewe, naomba usiniache niangamie. Na Mungu mwenyewe alisema katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Mstari wa 14, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumtukuza.
Amen.
Kwa hiyo maamuzi yale tunayoamua kujiengeji kwamba afe kipa afe beki, mimi na Bwana, ndiyo tunavyokaza. Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie, kuna mwingine anasema mimi sijui Mungu hawezi kunisikia kwa sababu sijaongozwa sala ya toba. Sala ya toba kitu gani wewe? Sala ya toba, Roho Mtakatifu mwenyewe ana uwezo wa kukuongoza. Kwa hiyo hata kama uko sehemu bado hujaongozwa sala